Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Ametumwa aje kufanya makao ndani yetu kama nafsi ya tatu ya Mungu. Na akija anakuja kukaa katika roho zetu. Anakuja kufanya makao katika roho zetu. Akiingia katika roho zetu, roho zetu zinamhisi, maana ni nafsi. Ni nafsi. Nafsi maana yake ni akili, hisia na utashi. Kwa hiyo hisia alizo nazo Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu, zile hisia zina athiri hisia zetu. Vinaingiliana, tunamhisi. Na lengo lake ni hisia zake zitawale hisia zetu. Ndio maana wanaoshuhudia kujazwa Roho Mtakatifu atakwambia nimetetemeka, atakwambia nimesikia amani. Kwani amani unaiona? Ni hisia. Mmoja ameshuhudia kwamba nina amani ambayo sijawahi kupata. Tunda la Roho, lile tunda la Roho maana yake ni vitu halisi ambavyo vikiwa ndani ya mtu aliye Roho Mtakatifu atavihisi, kwa sababu Roho Mtakatifu ni nafsi, ana hisia. Upendo ni hisia, amani ni hisia, furaha ni hisia, uvumilivu ni hisia. Roho Mtakatifu ni Mungu katika roho, ni Mungu kamili katika nafsi ya tatu, anafanya makao ndani yetu kiuhalisia. Kama mtu hujampokea Roho Mtakatifu akakaa ndani yako ukamhisi, maana yake hayupo.